Tukiwa na uhusiano ya pamoja na bunge, tunataka kupitisha sheria mpya ya kuhakikisha kwamba maandamano, mambo ya protest, picketing, demonstrations itafanywa kwa njia nzuri, na in future if citizens watakubali, wakikubaliana na sisi, tunataka maandamano yenye polisi wana escort. Mnaomba, unasema mi maandamano yangu itaanza saa 3, itaisha saa 10, na itaanzia barabara ya Moi Avenue kutoka kona fulani mpaka huko Ngara, na ikifika saa 10 sisi tunaondoka. Pia sisi tunajipanga kwa polisi, tunaweka polisi ya kutosha, mna escort wananchi, mna march pamoja, mtu anashika karatasi yake, ikifika saa 10 anajiendea nyumbani, wanasalimiana na polisi, ama kama polisi amefunga kazi, wanapitia restaurant, wanakunywa chai, alafu wanaambiana kwaheri, kila mtu anaenda nyumbani. Hiyo ndio ile katiba ilikuwa inataka kwa Article 37 of the Constitution. Lakini hii yenye tukisikia tu ati kuna maandamano siku fulani, tunajua tu sasa tulete askari wote, tuchunge maduka, buildings zitavamiwa, watu wanafunga maduka, inalazimisha ati kuwe holiday kwa hiyo area. Hii inaumiza uchumi yetu, inatuumiza kama Wakenya na inatupotosha. Hii, I think, hii ndio mjadala ningependa Wakenya waingilie, mjadala ya kuhakikisha kwamba tunataka nchi yetu ikuwe yenye inasonga mbele. Na sisi, wacha, let me say this for you as police officers. Inside that uniform, there is no tribe. Inside that uniform, there is no region. Inside that uniform, there is only one Kenya under one God. And I want to request you, do not allow yourself to be influenced by externalities of politicians who are thinking about this, my tribe, my community, my this. Don't engage in those kind of conversations. Once we are serving inside here, tuangalie wapi nchi yetu. Kwa sababu serikali yoyote, wabunge yoyote, yani mtu yoyote mwenye anaserve, time yake itaisha, lakini nchi yetu itasonga. Na ninawaomba sana tuweke msingi zaidi uzalendo wetu na tuhakikishe deliver services for the people of Kenya. And training will become an area that we want to put greater emphasis for to ensure that we equip our police officers with the skills that can be able to serve our people in the manner in which they desire as of now. The last thing I want to say is that as we continue serving, we are a reflection of the National Police Service, individually and collectively. Individually, if now there is a general sensitivity across the country about how police perform their duties. People have even forgotten about other ministries and public service places. Now there's a lot of focus on the National Police Service and police officers. So you need to know, of course, sometimes this focus is amplified by incidences that have happened, but it doesn't mean that the National Police Service is the only one that is struggling with people who perhaps commit an offense here and there. But you need to know this, that because individually you are a representation of all of us, we need to have greater responsibility in everything we do and do it according to the law and make sure that we follow the necessary procedures. We also need to work very hard as National Police Service to continue the community policing agenda, to make sure that we have a better relationship with the citizens and build that relationship among ourselves, so that then that building of relationship can also benefit the citizens, but also benefit ourselves. We get more information, people can trust us. We want to make police stations the best place where, just like any other public office, if someone in the community wanted to pass by to say hi to the OCS, they will be confident to come and pass by and say hi, so that there is that fostered relationship. We don't want Kenya where the police are in that side and the citizens are on this other side. We also want to make sure that we deal with criminals and crimes with finality. We don't become, you know, we don't allow our community to grow with goons and drugs in the area, alcohol, all these criminal activities, we must, you know, deal with them. We don't become part of it as police officers. We don't become the ones who are encouraging drugs, encouraging illegal alcohol, encouraging goons to flourish in our community. We must deal with them.
by making sure that they pass through the justice system and make sure that everybody who is a criminal is processed according to the law. And I want to say this, that we must also continue protecting the police station to be a paragon of hope for the citizens and, you know, the place where they can go and know that there is authority in this place. And that's why you see me insisting to Kenyans after the events of this week that the police station and police officer must be respected. This uniform must be respected. I saw some people stealing the uniform and gone playing jokes in social media. This uniform, even the police officer himself respects the uniform itself, because this uniform is unique. It represents the sovereignty of our nation. We cannot play around it by kukanyaga, kupiga ngumi polisi, kumtusi polisi, kupiga mawe polisi, kujaribu kuchoma police station, kujaribu kuiba bunduki. Hiyo yote haitatusaidia kama nchi kusonga mbele. Tukiwa tunang'ang'ana kwa upande huu, na tumesema mara kwa mara, tunang'ang'ana katika wizara kuhakikisha polisi wetu wameweza kufanya kazi nzuri. Pia tunaomba wananchi watupatie support. There is nothing, hakuna kitu inaniumiza kama ile niliona wiki hii ambayo police stations 10 ilivamiwa, na kati ya hiyo karibu tano ikachomwa, na bunduki tano ikaibwa, na bunduki moja ambayo iliibwa AK-47, baada ya siku moja ikatumiwa kufanya makosa ya jinai huko robbery huko Naivasha. Na hii mambo yote inaenda kuumiza wananchi wengine. Tukifikiria tu tunasema tulikuwa tu maandamano, haitakuwa vizuri. Pia nataka niwahakikishie, sisi kama wizara tunazingatia uhusiano moja ya, tukiwa na uhusiano ya pamoja na bunge, tunataka kupitisha sheria mpya ya kuhakikisha kwamba maandamano, mambo ya protest, picketing, demonstrations itafanywa kwa njia nzuri. Na in future, if citizens watakubali, wakikubaliana na sisi, tunataka maandamano yenye polisi wana escort. Mnaomba, unasema, "Mi maandamano yangu itaanza saa 3, itaisha saa 10, na itaanzia barabara ya Moi Avenue kutoka kona fulani mpaka huko Ngara, na ikifika saa 10 sisi tunaondoka." Pia sisi tunajipanga kwa polisi, tunaweka polisi ya kutosha, mna escort wananchi, mna march pamoja, mtu anashika karatasi yake, ikifika saa 10 anajiendea nyumbani, wanasalimiana na polisi, ama kama polisi amefunga kazi, wanapitia restaurant, wanakunywa chai, alafu wanaambiana kwaheri, kila mtu anaenda nyumbani. Hiyo ndio ile katiba ilikuwa inataka kwa Article 37 of the Constitution. Lakini hii yenye tukisikia tu ati kuna maandamano siku fulani, tunajua tu sasa tulete askari wote, tuchunge maduka, buildings zitavamiwa, watu wanafunga soko.